Na mtazamaji, sasa karibu kwenye safu ya biashara. Ushirikiano wa karibu kati ya sekta ya kibinafsi na serikali katika kuepusha tatizo la ufadhili linalokabili wadau wa uongezaji thamani mazao ya kilimo pamoja na kuongezwa kwa huduma za nyanjani ni muhimu katika kuongeza uzalishaji wa chakula. Taarifa kamili ni kwenye mseto wetu wa habari za biashara.
Licha ya sekta ya kilimo kuchangia thuluthi moja ya pato la nchi hii, wengi wa wadau wa ongezeaji thamani wanakabiliwa na changamoto za ufadhili ambazo watungaji sera wanaamini kuwa zinaweza kutatuliwa kupitia kuongezwa kwa mchango wa sekta ya kibinafsi. Hatua hiyo itaafikiwa kupitia ushirikiano baina ya serikali na sekta ya kibinafsi katika utoaji ufadhili huo pamoja na kuongeza huduma za nyanjani ili kuwapa wakulima habari muhimu kuhusu jinsi ya kuongeza uzalishaji wa kilimo.
The base and the foundation, which is agriculture, should be oiled, wired. We tighten all the nuts and all the bolts to make sure that as we put it on the road, it works and it can go the longest journey.
Wakati huo huo, rasimu ya taarifa ya sera ya bajeti ya shilingi trilioni 4.14 ya mwaka 2024-2025 imewasilishwa bungeni, ambapo wananchi wamepewa hadi Jumatatu wiki ijayo saa 11 jioni kuwasilisha maoni yao. Wakati wa kikao na chama cha wahariri hapa nchini KEG, shirika la National Democratic Institute lilielezea wasiwasi kuhusu shilingi bilioni 704 zinazotarajiwa kukopwa ili kufaidi bajeti hiyo.
Parliament does not work under the direction of anybody. My view is that they should not approve it. In addition, they must ask the government to provide specific measures, yeah, so that you are not just approving a blanket increase of 324 billion shillings. Which specific taxes is that 324 expected to come from?
Na hatimaye, vyama vya ushirika katika sekta ya uongezaji nguo thamani vinasaidiwa kukua kwa sehemu ya mageuzi yanayotekelezwa kwa sekta muhimu za kiuchumi. Msimamizi wa vyama vya ushirika David Obonyo amesema vyama vya ushirika katika maeneo ya ukuzaji pamba vimetambuliwa kwa usaidizi maalum.
We are also having reforms in cotton. We are supporting the cooperative cotton ginneries. We started with Rwanda in Busia County. Right now we are in Kwale, whereby we have started the PAFI, which is a completely a new ginnery we want to develop for the coast cotton farmers.
Akiongea wakati wa mkutano wa 53 wa kila mwaka wa wajumbe wa chama cha ushirika cha Harambee jijini Nairobi, Obonyo alitoa changamoto kwa vyama vya ushirika vikumbatie teknolojia ili kuimarisha mifumo yao ya usimamizi na kuboresha utoaji huduma. Ndutamo Kami, Darubini.